Bila shaka uko vizuri na ujambo ubuheri wa afya njema. Kama kawaida, wasaa wa chakula cha ubongo ndio huu, nami bila kupoteza wakati nikwambie leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kusogezea sifa, uimara na udhaifu wa wanaume wasiokuwa na ndevu. Naam, na kusogezea sifa zao, uimara wao na udhaifu wa wanaume wasiokuwa na ndevu. Kama wewe ni mwanaume na hauna ndevu, ziko sifa zako, uko uimara wako na kuna udhaifu ambao uko nao. Basi karibu hapa nikusogezee chakula cha ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Kaa hapo uweze kupata mawili matatu, sifa, uimara, udhaifu wa wanaume wasiokuwa na ndevu. Kwa ujumla nikwambie tu, wanaume wasiokuwa na ndevu sifa yao ya kwanza ni wachapakazi sana na wana bahati sana ya pesa, yaani wakifanya jambo dogo tu huwa na faida kubwa sana. Mbili, wanaume wasiokuwa na ndevu wakifanya biashara wanaaminika haraka zaidi kuliko wale wenye ndevu, ila funguo ya utajiri ipo kwa wanaume wenye ndevu. Lakini tatu, wanaume wasiokuwa na ndevu wanasumbuliwa sana na masuala ya uzazi, aidha kuchelewa kuzaa ama kuwa na watoto wachache. Kingine, wanaume wasiokuwa na ndevu huwa na nguvu chache za kiume ukilinganisha na wale wenye ndevu. Kingine, wanaume wasiokuwa na ndevu huchelewa kuzeeka kuliko wenye ndevu. Wanaume wasiokuwa na ndevu huwa na sura za utoto mpaka uzeeni kwao. Kingine, wanaume wasiokuwa na ndevu husumbuliwa sana na maradhi ya tumbo. Pia kingine, wanaume wasiokuwa na ndevu hukosa busara na utulivu kwenye maamuzi yao, hivyo huwa hawajiamini ukilinganisha na wanaume wenye ndevu. Kingine, wanaume wasiokuwa na ndevu pamoja na kuwa na bahati, ila ni wagumu kuhonga. Wanaume wasiokuwa na ndevu wako na bahati, lakini ni wagumu kuhonga. Kama mwanamke, mmeo, mchumba wako, bwana wako ni asiyekuwa na ndevu, hana ndevu, tambua kwamba hao ni wagumu kuonga. Kingine, wanaume wasiokuwa na ndevu wako na sifa sana, hivyo ukiwasifia kidogo tu utapata chao kwa wepesi. Naam, wanaume wasiokuwa na ndevu wanapenda mno kusifiwa. Kwa hiyo ukiwasifia sifia, kupata pesa zao ni rahisi mno. Ewe mwanamke, ewe dada, mtu wako hana ndevu, msifie, mjaze sana, hela yake utaipata. Lakini kingine, wanaume wasiokuwa na ndevu ni warahisi sana kutoa habari ama kutoa siri zao. Wanaume wasiokuwa na ndevu mara nyingi hawanaga siri. Lakini wanaume wasiokuwa na ndevu huwa hawana mvuto kwa wanawake. Naam, wanaume wasiokuwa na ndevu huwa hawana mvuto kwa wanawake. Nimekusogezea hayo kifupi kupitia hapa chakula cha ubongo. Nimekusogezea hapa sifa, uimara, udhaifu wa wanaume wasiokuwa na ndevu. Na hapa nazungumzia ndevu zile ndevu zenyewe za asili. Nazungumzia wale ambao wenyewe videvu vyao havioti ndevu. Yaani wako wale wenzangu na mie wako na ndevu lakini wananyoa, hawapendi kukana ndevu au hapana. Nazungumzia wale ambao ndevu hawana kabisa, yaani hata wasiponyoa ndevu kwao hawana, hazioti. Nazungumzia wanaume hao. Asante Dastan Fredi Kamala, na kushukuru kwa sikio lako.